Kwingineko, katika juhudi za kuwawezesha ama kuwezesha biashara, ushirikiano wa kikanda na mahusiano baina ya Kenya na Uganda, serikali imelenga kuboresha mpaka wa Suam kuwa kituo cha kisasa ili kuwawezesha maafisa wa usimamizi wa mipaka kutoka nchi zote mbili kushirikiana kwa urahisi katika ugatuzi ama ukaguzi wa watu wa magari. Naibu Rais Kithure Kindiki alitembelea mpaka huo ulio katika eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, ili kutathmini maendeleo ya kazi na kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya rais yaliyotolewa ili kuhakikisha zoezi hilo linakamilika kwa haraka.
As you will know, Uganda is the biggest trading partner of Kenya. So it is not just a friendly country, it's not just a neighboring country, it is the biggest trading partner of Kenya. And therefore trade between Kenya and Uganda is extremely crucial for the government and the people of Kenya because much of our regional trade is generated in the business interactions between ourselves and our brothers and sisters from Uganda. We are aware this, therefore this project is a joint project between the two countries, and there is what each country needs to do to have the project ready for commissioning. We are aware that the Ugandan side has made some good progress and are almost ready, and therefore we came also to assess on the Kenyan side what has been done and what remains to be done so that we can prepare for the commissioning of the project by the two heads of state at an appropriate time to be announced, but hopefully very soon. The project has registered some success, of course, other than the terminal buildings and the facilities around here. The project involves improving or expanding the road between Suam and Kitale.